Kikao kwenye network.
Asidanganye, fullback namba 3 nampeleka nyumbani kwake, Milo nampeleka mpaka nyumbani kwake.
Nahudhuria vikao vyote kwenye network. Uliza.
Kiwale.
Nilipokuja moja kwa moja nimeenda ndani nimevaa jezi. Bwana wewe. Mimi siongei na watu, nyie njoni, nyie mashabiki. Hata viatu hawana hapa alipo. Ngoja ni ngoja.
Kiwale, ngoja kwanza. Kiwale wakati tuna
Yanga na la Simba kote kwa kuna mamluki.
Iko hivi. Sisi ngoja basi, sawa. Naongea kifootball, mimi ni mtu wa mpira.
Wewe ni mtu wa mpira.
Sisi tulikuwa yaani sisi mashabiki tunaongea kwenye media kila siku. Umeona? Tulikuwa hapo kwenye vyumba vya wachezaji. Sisi ndo wachezaji wenyewe. Tuna uniform, tuna jezi zetu, tumetulia mule ndani. Si unanielewa? Wao akaja ALLY Kamwe kwenye chumba chetu sisi. Huyu hatumtaki, huyu ALLY Kamwe huyo. Wachezaji wetu, yeye ALLY Kamwe ndo kasema huyu simtaki, huyu simtaki, tukaondoa. Mule ndani tulipokuwa, kaja ALLY Kamwe, kaja na nani? Kaja na Meja Yanga. Akasema huyu simtaki, huyu simtaki. Wakawatoa. Tukabaki sisi wenyewe. Si unanielewa? Sisi wenyewe tulivyobaki, wao sasa kwenye geti pale, mara ingie huyu chwa, mara ingie huyu chwa, wameanzisha kuingiza mamluki. Watoto wakacheza, watoto wameingia, watoto wanajua boli, lakini tumewafunga hivyo hivyo ili ndio ujue mashabiki. Subiri, sijamaliza, sijaweka nukta. Tulipomaliza hapo, wao si wakaleta mamluki. Sisi tunao mashabiki wa Simba ambao sio wapenzi wa kuongea kwenye media, lakini boli wanajua. Wakasema
Wewe ngoja kwanza Kiwale, subiri.
Nini?
Kiwale. Kiwale.